Serikali ya kaunti ya Kakamega imetahadharisha wakaazi wake dhidi ya kula nyama ambayo haijakaguliwa.
Tahadhari hiyo imefuatia vifo vya watu watatu ambavyo vimetokana na kimeta, yaani anthrax. Hata hivyo, shughuli ya kuwapa chanjo mifugo katika maeneo yaliyoathirika inaendelea. Brygettes Ngana na taarifa hiyo.
Uwanjani Bukhungu wakati wa hafla ya kuwasajili wakazi wa Kakamega katika mfumo wa afya kwa wote, tahadhari kuhusu kuzuka kwa kimeta ilitolewa huku watu watatu wakiripotiwa kufariki.
Please sensitize our people such that when they see an animal dying, they don't think of food, but they should know that it is dying because of a certain disease.
Asilimia 40 ya wakazi wa kaunti ya Kakamega hawana uwezo wa kugharamia malipo ya bima ya afya ya NHIF.
Tuko tayari kuhakikisha kwamba tumesaidiana tuandikishe kila mtu.
In order to ensure the success of universal health coverage, there must be close collaboration and clear linkage between two levels of government.
Huduma hii inatarajiwa kuwafikia zaidi ya wakazi 10,000 na itagharimu serikali ya kaunti zaidi ya shilingi milioni 50 kila mwaka.
Serikali ya kaunti ya Kakamega kwa sasa inapambana na uwezekano wa kuwepo kwa ugonjwa wa kimeta katika kaunti hii, lakini kaunti hii pia inasema kuwa kwa kuweza kufanikisha kusajili wananchi wa kaunti wasiojiweza katika bima ya kitaifa NHIF kwa njia moja au nyingine, wataweza kuimarisha hali ya afya katika kaunti hii.
Na tutaelekezwa wengine wote namna tutakavyopanga kazi zetu. Isiwe kwamba hujapata kadi yako leo ushangae kule ndani, tutaelekezwa.
Brygettes Ngana, NTV, kaunti ya Kakamega.